Muketi chini dakika chache. Wacha nishukuru viongozi wote waliozungumza, wananchi wa hapa Migori. Nasema asante sana kwa yale mambo yote ambayo tumesemezana. Ningependa kukubaliana na viongozi hawa ya kwamba enzi ya ubaguzi, enzi ya chuki na kugawanya Wakenya tumeifungia nyuma, tunasonga mbele tukiwa pamoja. Nataka niwaambie watu wa Nyatike ambao wamesema ya kwamba kidogo mahali pao ni hardship. Ile Nyatike, we have a proper affirmative action for Nyatike. Barabara hiyo ulisema mheshimiwa, ya kutoka Kababu, ulisema iende vizuri mpaka Nyatike, isiende Kombo, iende ipitie Bondo, eh? Bondo gani? Nyironge, iende Bonde Nyironge, iende Piny Oyie, iende Kadera mpaka ifike Odho. Si tumekubaliana hiyo? Vile vile nataka nikueleze ya kwamba ile milioni 500 tutaweka kwa mambo ya rice pia iko pale Nyatike. Ile milioni 200 tunajenga rice mill iko vile vile kule Nyatike. Na huyo contractor ambaye umesema anatuletea kisungu mkuti, tutamshughulikia ndio tuhakikisha kwamba sehemu hiyo inasonga mbele. Ile mumesema mnataka Rongo iwe na campus hapa Migori, si ndio? Pale kwa KMTC, Teachers Training College. Nataka nimwambie Mheshimiwa Masara, nitachukua maneno hiyo kama feedback na nitajua vile nitafanya ndio tuendelee namna hiyo. Tuko vile vile na barabara zingine nyingi. Najua kuna barabara ya kwenda mpaka Timlich, hapo kidogo ilibakia nyuma. Hiyo barabara vile vile tutajenga. Najua kuna barabara ingine nilisahau kidogo ambaye ni ya Nyabiro kwenda Kombo mpaka Masaba, vile vile tumeweka mpango yetu ndio tuhakikisha kwamba tunajenga. Na zile mambo yote wananchi ama viongozi wa hapa wamezungumza, mimi nataka niseme asanteni sana. Ile mambo tunafanya hapa Migori ndio tunafanya katika taifa letu lote la Kenya, na tunataka kubadilisha Kenya kwa miradi na mipango, sio kwa maneno matupu. Najua mzee Riogi Riogi amesikia vizuri ya kwamba yale maneno nimesema hapa sio maneno ambayo tunangojea, ni maneno ambayo yanafanyika wakati huu. Soko zinajengwa wakati huu, barabara zinajengwa wakati huu, stima inawekwa saa hizi hapa Migori, na ile mpango yetu ya hospitali inaendelea katika mahospitali yetu saa hizi hapa Migori, na ile mpango yote ambayo tumepanga, hata ile ya sukari ambayo tumesema hapa wakulima walipwe kila wiki, hiyo inaendelea hapa Migori. So nimefurahi, nimepata nafasi ya kufika Migori ili mzee Riogi Riogi aheshimike na vile vile akuwe satisfied ya kwamba the President of the Republic of Kenya is serving every Kenyan and every region and every county equally. And that is how we are going to move forward. Mimi nataka niseme watu wa Migori, asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Migori. Tumekubaliana na baba ya kwamba tunatembea hii safari pamoja. Leo anaenda kuongea na watu wa devolution, na tumekubaliana hii barabara ya compensation ya wale walioathirika. Tumekubaliana the 10 point agenda ambayo itahakikisha ya kwamba Wakenya wote wanajumuishwa. Tumeweka kamati maalum ambayo itahakikisha kwamba hiyo 10 point agenda inashughulikiwa, na kukiwa na matatizo Baba na mimi tutashirikiana kutatua haya matatizo, ndio Kenya iungane, tuende mbele pamoja. Na mimi nakubaliana tukifunga hii mkutano na yule muimbaji nasikia anatoka hapa Migori, ule anaitwa Inda, alisema wan waonge wasiwasi, wan waonge uchochezi, wan waonge midomo mingi, wan wachwado mana tich. Alisema hakusema? Tuko hapo kwa kazi, munasema kazi iendelee. Asante sana, Mungu awabariki na tunawapenda sana.